Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Rushaynah. Tuko hapa na mwanadada Rushaynah. Rushaynah bwana, hapa kuna video ambayo ameweza kuposti hapa akiwa na Mwijaku pamoja na hawa ni wa Korea hawa. Sasa hapa Rushaynah kawa anaongea na hawa Korea, wa Korea bwana wakaona wapiga piga naye picha na nini, so Mwijaku akawa anamwaga sifa kweli kweli. Anasema kwamba Rushaynah kashajipata. Rushaynah sasa hivi wa Korea wanamuomba picha, wanamuomba nini, unajua zile. So nadhani tuangalie jamani hiyo video alafu nikusomee comment za watu.
She's international influencer and actress. Yeah, Tanzania actress international. Yes, give her a business card. I am mdogo wangu. Yes, take self. Yes. Tayari Rushaynah anaombwa picha. Tayari amejipata. Rushaynah, umeshajipata mdogo wangu. Yes. Huyo ni Rushaynah, amekuwa star mkubwa sasa hivi Rushaynah. Anaombwa picha. Hawa ni Wakorea wanamuomba picha Rushaynah. Wameamua kusimama. Yes, kila mtu anapiga naye picha Rushaynah. Yes. Huyu ni international actress na influencer. Anaombwa picha hapa. Wakorea wamegoma, wanaomba picha na kila mmoja anataka picha na yeye. Wow. Umeshajipata Rushaynah. Yeah. Yes, bado anaomba self. Yes. Huyo ni Rushaynah, international actress. Amekutana na Wakorea wameshindwa kujizuia, wameshindwa kujizuia kabisa. Yeah.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, Rushaynah tu akaja akasema meet international actress and a business woman here. Anasema ila ndugu yangu Mwijaku najua kuni hype. Baada ya kuwa amesema hivyo Idris Rutani akaja akacheka tu. Huyu akaja akasema kwamba unajichekesha nini mtoto Idi? Huyu Rushaynah akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba onie oi opa. Eti oniengo opa. Huyu akaja akasema kwamba ani oniengo. Huyu akaja akasema jiasonia. Huyu akaja akasema nio ni hatari fire. Yakaja akasema tuishieni hapa jamani, kwa sababu kwamba Wachina hapo, Wachina wapo Kariakoo kibao. Yakaja akasema kama mtu vile. Yakaja akasema kwamba wewe nitakuroga. Yakaja akasema kwamba umaarufu una gharama sana. Huyu ni Rammy Galis. Sasa kwamba umaarufu una gharama sana. Yakaja akasema so what are you trying to say? Yakaja akasema kwamba tafuta hela Rammy Galis. Huyu akaja akasema kwamba by the way Rushaynah ndo amekuja na kumwambia Rami kwamba tafuta hela mzee baba. Huyu akaja akasema for sure, kwa sababu kwamba ukifika muda wa kugharamia wanaanza kulialia. Yakaja akasema kwamba na mbichwa wako kama panga, hebu punguza wivu. Mshachacha na hiyo tamthilia yenu isoisha. Yakaja akasema kwamba kafanya kibaya kipi jamani hapo? Mbona amecomment kwa roho safi tu? Anasema kwamba utakufa mdomo wazi au ukaishia kushonwa. Yakaja akasema pia kwamba mbona Rammy Galis umeandika kwa uchungu sana. Akaja akasema Rushaynah anacheka mie kwa sababu kwamba acha ngojera Rushaynah. Akaja akasema pia kwamba mbona umekuja na hisia kali sana, utakufa umebinuka kwa mikurupuko isoisha. Kwamba kwa mikurupuko uishie kupondwa na nyundo, soma uelewe, ukiona hujaelewa nyosha kiuno tembea. Akaja akasema kama ambavyo wewe utakufa huku umepiga sarakasi, acha roho mbaya, you are old enough for this kind of shit. Yakaja akasema kwamba peleka upuzi wako huko wewe nyao. By the way, hapo ameanza kubishana kwa Rammy Galis. Huyu akaja akasema pia kwamba Rushaynah, naomba na mimi basi picha moja na wewe. Huyu akaja akasema Rushaynah, swala la hela aibu naona mimi. Huyu akaja akasema kwamba ila Mwijaku bwana kwenye kupata kwa wenzie yeye haoni shida, anaona raha tu. Ndio maana Mungu anakunyoshea. Kifupi unapenda kila mtu apate. Kwa sababu kwamba kwa kweli kabisa, yani ana moyo mweupe, kwa sababu kwamba very true, kwa sababu kwamba kabisa unaona akienda kwao Morogoro, yani ana furaha na ndugu zake. Watu wa hivi Watu wa hivi alivyo yeye anapenda na wengine wawe hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba mtu poa sana ndo anatakiwa iwe au ndo anatakiwa iwe hivyo. Wabongo wote tungekuwa hivyo ndo maendeleo yanakuja kwa kuwa na spirit ya upendo na kushirikiana. Big up sana Mwijaku. Huyu akaja akasema mimi dada wa Manara nakataa, umeedit hiyo. Rushaynah akaja tu akacheka. Yeye akaja akasema kwamba mimi pia shangazi yake Manara nimegoma kwa sababu kwamba wivu, kwa sababu kwamba mwambieni kaka na yeye aenda akaedit asikubali, kwa sababu kwamba mimi pia ni binadamu wa mimi pia ni binamu wa Manara nimegoma kwa sababu kwamba tuna nyota kali mno sisi. Rushaynah akaja akasema kwamba ukisikiwa, kwa sababu kwamba zingatia neno international au hapo tumekosea, tuseme worldwide, maana wanasema kwamba tuseme worldwide wana language. Rushaynah akaja akasema kwamba shalom shalom. Yeye akaja akasema why always me, why always me, shalom binti Mawio. Yeye akaja akasema pia kwamba shalom mtumishi, kwa sababu kwamba na mimi nataka picha, sema kwenye daradara za Gongo la Mboto ndo napatikana. Rushaynah akaja akasema kwamba ndo maana nilikuacha bite. Yeye akaja akasema pia kwamba walisema hufiki mbali, watakurudisha Mwanza. Wapi hiyo? Yeye akaja akasema Mwanza sisi hatuna baya. By the way, hakusema atamrudisha Mwanza, alisema atamrudisha Shinyanga. Yeye akaja akasema pia kwamba hasa hicho Kikorea unakijua? Rushaynah akaja akasema ni kama maji, kwa sababu kwamba kucheka tu kuongea Kichina, kwa sababu kwamba au masikio una, kwa sababu kwamba international actress au usinisahau muda wa kwenda kwa SRK. Huyu akaja akasema, Rushaynah akaja akamjibu kwamba usijali, jifunze Kihindi. Huyu akaja akasema kwamba mara papo shemeji Mkorea. Rushaynah akaja akasema si ndo vizuri, kwa sababu kwamba una upiga mwingi sana dada yangu na kupenda kwa ajili ya Allah na kulinda stara. Allah kuongezee ustaa, usikutoe kwenye njia iliyo, kwamba Allah kuongoze ustaa usikutoe kwenye njia iliyonyooka. Rushaynah akaja akasema amin, kwa sababu kwamba kwani unaagizaka vimini ati. Anasema kwamba kwani unaigizaga vinini ati. Okay. Yeye akaja akasema kwamba ila Mwijaku. Rushaynah akaja akacheka tu akasema ila Mwijaku, kwa sababu kwamba punguza kucheka ili waamini kuwa wewe ni zaidi ya international actress. Dada nisamee, nimejikuta nimecheka na mimi. Anyway, wewe enjoy tu. Mwingine pia akaja akasema bi mzuri kweli kweli, huna baya, tabasamu muda wote mashallah, kwa sababu kwamba umepoa, umegoma kabisa kurudi kundini, kwa sababu kwamba kimasiara siara tu mtu anaolewa Korea. Rushaynah akaja akasema kwamba si ndio? Haya bwana.